Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni nyote katika ibada yetu ya siku ya leo ambapo tumewezeshwa na Mwenyezi Mungu kufika mahali hapa ili tukaweza kubarikiwa pamoja na tuweze kuomba ili tuweze kuanza. Tuombe. Baba mwenye heshima, twaliinua jina lako na tunasema hakuna Mungu aliye kama wewe. Ni asanti Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi nyingine tena ya kuishi na ukatuleta katika nyumbani mwako ili tukaweza kuliinua na kuliheshimu jina lako. Ewe Mwenyezi Mungu, tunataka kujikabidhi mikononi mwako tukiomba ya kwamba roho zetu Baba zikaweza kuinuliwa na wewe. Baba mwenye heshima, tuomba ya kwamba uandamane pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo, tunapokusifu, tunapoliinua jina lako, tunaposikia neno lako ewe Mfalme, hasa wakati huu siku ya leo. Baba mwenye heshima, tunaomba vile ambavyo tutakuwa tukichagua viongozi wetu wa kanisa. Baba mwenye heshima, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi. Ni asanti Mwenyezi Mungu, maana tunajua ya kwamba wale ambao wamefika mahali hapa, kama kuna wabao roho zao zimefifia, Mwenyezi Mungu utaziinua katika jina la Yesu Kristo. Tunajikabidhi mikononi mwako, maana tunajua ya kwamba hatuwezi bila wewe. Tunaitisha Roho wako Mtakatifu ili awenende pamoja nasi. Tunataka kuinukia maroho na mapepo ya kila aina ambayo inakuja kusarabatisha ibada wakati neno lako linapopita. Baba mwenye heshima, tunataka kutangaza ukuu wako katika mahali hapa ili uweze kuenenda pamoja nasi. Asante Mwenyezi Mungu, maana tunajua ya kwamba utakuwa pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen, amen. Somo letu la leo tutalipata katika Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 9, Luka Mtakatifu 9 kuanzia mstari wa 57. Somo la leo ni katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 57. Luka Mtakatifu mstari wa 57. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Na hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Na wewe.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana kwa upendo wako ulio mkuu katika Kristo. Ni asante kwa kutujalia tuione siku hii salama na kwa mkusanyiko huu ambapo tumekusudia kusikia neno lako takatifu. Sema nasi Baba, tunakusikiza katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tunaweza keti. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inueni mikono tuseme Bwana asifiwe. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuumba na aliyetujalia tuione siku hii salama. Namshukuru sana kwa sababu ya kuniokoa na kunijalia nafasi hii ili niweze kusema neno lake Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo kama tujuavyo zote, tumetangaziwa karibu mwezi mmoja uliopita ya kwamba ni siku ya AGM na pia uchaguzi. Nashukuru wote ambao wamekuwa wakiomba pamoja nami na ambao walikuwa na mzigo mzito wa siku hii ya AGM. Na pia nawashukuru ambao wamechukua nafasi ya kuelimisha wengine kati yetu. Elimu, education. Yaani inaweza kuonekana kama ni campaign, lakini nadhani nia ilikuwa kuelimisha mwingine. Lakini nadhani hakuna mtu ambaye alisahau ya kwamba hii biashara ni ya Yesu Kristo, si ya mtu binafsi, si yangu, si yako. Biashara hii ya kulihubiri injili yake Yesu Kristo ni biashara yake Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaponena, tunaposemesana, tunapofundishana, ni vema kukumbuka mwenye biashara ni nani. Na ninadhani mwisho kabisa ulimuomba Mungu ili mapenzi yake yatendeke. Baadaye tungetaka kuwa na amani na utulivu, kwa sababu kama mjuavyo tuna kazi kubwa, kwanza ya kuwaleta watu kwake Yesu Kristo, na pia kulijenga kanisa hili ambalo tunalijenga. Kwa hivyo tungetaka utulivu na pia hali ya kukubali matokeo. Msingi wa jambo ambalo tunafanya siku ya leo ni Biblia, ni kanuni ya Biblia, ni jambo ambalo tumefunzwa na Biblia ili kupata ambao baadhi yetu watakuwa viongozi na sio viongozi, ni watumishi wake Mwenyezi Mungu. Pia katika kanisa letu la Kianglikana tuna katiba, the constitution. The constitution, na ina mambo haya yote vile jambo hili linaweza kutekelezwa. Na ndiposa tukawaita nyote kwa pamoja ili tufanye jambo hili mchana na mahali ambapo ni wazi, ili jina lake Mwenyezi Mungu liweze kutukuzwa. Na pia ni kanuni za kanisa na church practices and procedures, na jambo hili linafanyika kila mara. Kwa hivyo sio jambo geni kwa kanisa letu. Tumesomewa kutoka Injili takatifu ya Luka mstari wa 6, verses 57 to 62. Na tunaona ya kwamba watu watatu walikutana naye Yesu Kristo. Na kabla hawajakutana wakati huu na Yesu Kristo, walikuwa watu wengi wameshuhudia Yesu akitenda miujiza. Kwa huduma yake Yesu Kristo, yeye aliponya wagonjwa na pia hata kufufua walio wafu na pia kutuliza hata he calmed the storms kule kwa ziwa, na hata akafukuza mapepo na ikatoka. Sio kufukuza moyo kama yule mama wa Kirinyaga. Yeye alifukuza mapepo na yakatoka na roho mbaya. Tunamuona Yesu Kristo pia akiwalisha watu 5,000, na mafunzo yake yalikuwa ya ajabu na yenye nguvu. It was powerful and effective. Indeed, Jesus' ministry was essential. Huduma yake ilihitajika tena sana. Yeye ambaye alitenda kwa wakati ule jambo lile, yeye ni mwaminifu na habadiliki. Kwa hivyo hata siku ya leo ni yeye yule yule, anaweza ponya, pia anaweza patia watu chakula, na anaweza hata kutoa pepo chafu kwa kila aliye na pepo ile. Tunaona ya kwamba mtu wa kwanza kutoka Luke chapter 9 verse 57, yeye alijitoa, he was a volunteer. Yeye alijitoa kumfuata Yesu Kristo, na hatujui kwa nini. Kuna uwezekano ya kwamba alikuwa na sababu za kibinafsi. Na kwanza ninaona pengine aliona ya kwamba atafaidika sana, kwa sababu akitembea naye Yesu Kristo atapata chakula tena kingi. Hakuna wakati ambapo atapungukiwa na chakula. Pengine aliona ya kwamba akihitaji uponyaji ataupata kwa urahisi. Na pengine alitaka mafunzo, alipendezwa sana na mafunzo yake Yesu Kristo, na kwa hivyo alikuwa na sababu zake. Lakini akasema mimi nataka kukufuata. Hata kwa hali ya uchaguzi kuna jambo kama hilo. Kuna watu ambao wanajitoa na wanasema mimi ningetaka kuchaguliwa nyadhifa fulani. Hata kwa wiki hii nimesikia mmoja ambaye alienenda akisema mimi ningetaka kuchaguliwa kwa nyadhifa fulani, na pengine tutamuona akijitoa wakati huo. Kwa hivyo huyo mtu akajitoa kumfuata Yesu Kristo. Lakini tunaona jibu lake Yesu Kristo, na ningependa Paul anisomee Yesu Kristo alimjibu huyo mtu wa kwanza namna gani.
Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wana angani, na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu.
Kwa hivyo tunaona kutoka majibu yake Yesu Kristo nia ambayo ilikuwa na mtu ambaye alijitokeza na akasema atamfuata Yesu Kristo. Wa pili na watatu tunaona ya kwamba pia walikuwa na vijisababu ya kutomfuata Yesu Kristo. Hao hawakujitoa, ni Yesu Kristo aliwaita akawaambia nifuateni nyinyi. Na kuna uwezekano hata siku ya leo na wakati mwingine tumepata watu kama wale. Yesu Kristo anakuita umfuate, lakini wewe ama mimi natoa vijisababu ambavyo Yesu Kristo ame reply ama amesema juu yake. Hawa watu ambao walikuwa na vijisababu ya kutomfuata Yesu Kristo walikuwa wanasema they had better things to do or more urgent missions to attend. Walikuwa wanasema wana mambo mengine yanayofaa kuliko mwito wake Yesu Kristo na huduma yake Yesu Kristo. Walikuwa wanatoa sababu zile. Mmoja akasema wacha nikamzike mzazi. Kuna uwezekano katika hali ya utamaduni ule, baba yake alikuwa mzee na alihitaji attention ama msaada wa mtoto wake, lakini hakuwa amekufa, ingawa tunasikia hapa kama alikuwa amekufa, kwa sababu anaomba radhi ili aweze kwenda kumzika baba yake, lakini hakuwa amekufa. Ilikuwa vijisababu tu. Mwingine anasema wacha nikawaage familia yangu. Na basi tunaona ya kwamba hawakuwa na sababu maalum ya kutomfuata Yesu Kristo. Na tunaona ya kwamba kila mara Yesu Kristo anatuita na sisi tunatoa viji sababu. In other words, tunasema tuna jambo ambalo ni la muhimu kuliko lile Yesu Kristo anasema. Nadhani hatutapata watu kama hawa siku ya leo. Yesu Kristo alikuwa anataka kuwafunza wote, hata nasi siku ya leo, ya kwamba the kingdom business is a serious business. Biashara hii ya ufalme wa Mungu ni biashara maalum na inahitaji zote tuichukue kwa ugumu ama kwa seriousness ile ambayo inahitaji. Yesu Kristo ndiye mwenye biashara hii na ana upendo wake. He is the owner and he knows what he wants in this business. Na biashara hiyo tunaisoma katika Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 20, ya kwamba nimewapa nguvu zote, mwenende mkawafunze na kuwaleta watu kwangu Yesu Kristo, the Great Commissions. Na yeye Yesu Kristo ndiye anawaita ambao watahudumu katika kanisa lake na katika ufalme wake. Pia Jesus Christ has set standards. Yeye ameweka tabia na viwango ya vile yeye angependa wale ambao wanahudumu wawe. Na kwanza angependa wawe wameokoka, wawe ndani yake Yesu Kristo. Tunasoma katika Yohana 15, Jesus saying, I am the vine and you are the branches. Na basi mti ule unaweza tu zaa matunda kama branches ama matawi iko ndani ya yule mti. Na basi mtu ambaye ni Mkristo atazaa matunda kama ako ndani yake Yesu Kristo. Pili, yeye ametuita ili tuwe watumishi. Na tunasoma, Paul utasoma Mark chapter 10 verse 45.
Marko 10 mstari wa 45. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Ndio tumeitwa ili tuwe watumishi. Discipleship ama huduma katika Kristo inataka kwanza tujitoe kwake Yesu Kristo. Na Jesus calls us for an absolute detachment from property or family and other businesses to single-minded dedication to Jesus Christ that preserves us to the end. Christian today are called to this type of commitment. Yaani kwanza tutafute ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine ameahidi ya kwamba atatuzidishia. Kwanza ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu yatimike. Tumeitwa kuleta watu kwake Yesu Kristo ili wawe na amani, wawe na tumaini, na that they may have life and have it in abundance. Kila mmoja wetu wa Kristo tumeitwa kutumikia Mwenyezi Mungu kwa nyadhifa mbali mbali. Na wale ambao tutachagua siku ya leo, watafanya kazi hiyo. Lakini pia tumeitwa na wale ambao watachaguliwa wanahitajika wawe na certain qualifications. Kuna uwezekano ya kwamba huja qualify, but I want to assure you that God qualifies the unqualified. Na katika Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3 mpaka wa 7 tutasikia mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wanahudumu katika kanisa lake.
Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongovu wa Antiokia, ambao wakawekwa mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Hiyo kama tunasikiza somo vizuri, ni ya kwamba tuna lengo ya kwamba siku moja kanisa hili, hata bila kungojea ya kwamba it is a diocesan occasion, litakuwa limejaa hapa chini na juu, limejaa Wakristo. Kuna uwezekano kama wale ambao wanahudumu watakuwa wamejawa na imani na Roho Mtakatifu wake Yesu Kristo. Hatutasoma, lakini ukisoma 1 Timothy chapter 3 verses 2 to 13, though that is another qualifications. There are other qualifications in 1 Timothy chapter 3 verses 2 to 13. Na nimesema na nitarudia ya kwamba Jesus calls and qualifies the unqualified. He enables those he calls. Ya kwamba Yesu Kristo anaita na anakujaza nguvu na uwezo na hekima na imani ukaweza kumpendeza na kumtumikia. Pia wale ambao wameitwa wana jukumu kubwa la kuwafunza wengine ili watakapofika siku yao ya kuondoka katika nyadhifa zile, watu wengine waweze kuendeleza ile biashara. Isiwe kama familia zingine tunaona mzee ameaga na tunasikia shuhuda ikitolewa ya kwamba yeye alienda na utajiri wake. La hasha, kwa wale ambao tumeitwa, ni jukumu langu kuona ya kwamba baada ya mimi kuritaya kutakuwa na wengine ambao wataendeleza biashara hii ya kulihubiri neno lake Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo alifunza wanafunzi wale 12 na wale waliendelea na huduma hii ambayo ni muhimu sana. Na yeye anaita sisi ili pia tuwafunze wengine waendelee na huduma yake. Katika Biblia tunasoma viongozi waliokuwa viongozi shujaa, viongozi ambao tunaweza kusoma kutoka kwa wao, na mmoja wao alikuwa Yusufu. Yusufu ingawa aliteseka sana tangu awe mtoto hadi kule kwa Farao, yeye alikuwa kiongozi ambaye tunaweza kujifunza kutoka kwake. Pia tuna kiongozi mwingine ambaye anaitwa Musa.
Ingawa yeye alijiona hastahili, na siku moja akamwambia Mungu, mimi sijui kuzungumza, lakini Mungu akamwambia, mimi nitatembea pamoja na wewe na nitakusaidia. Na ikawa hivyo. Yeye alikuwa kiongozi shujaa. Pia tunasoma kiongozi mwingine anaitwa Nehemia, na pia wanafunzi wake Yesu Kristo, na Kristo mwenyewe ambaye ni mwenye ufalme huu aliendeleza biashara hii kwa njia ambayo tunajifunza kutoka kwake. Yeye alikuwa na maono ya biashara hii, na maono yake ilikuwa to seek and to save that which was lost, as we read in Luke chapter 4 verses 18 to 19. Paul, sijui kama unaweza kutusomea. Nia yake ilikuwa kutafuta na kuokoa waliopotea, na nia ile na vision ile, maono yale ya ngari, yeye anataka kutafuta na kuokoa waliopotea. Paul,
Luke chapter 4 verses 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
asante. Tumeitwa ili tuhudumie yeye aliyetuumba na tuhudumie watu wake. We are called to serve. Na tunaona katika fikra za kidunia ama katika nchi yetu, if you are a leader, as I said last Sunday, it brings another picture, and that picture is of power, ya kwamba nina nguvu, authority, honor, heshima kubwa, prestige or personal advantage. Ninaweza faidika. That is not Christian leadership. Na kila mmoja wetu ambaye anahudumu katika kanisa anajua hivyo, ya kwamba tunafanya hivyo kwa kujitoa sana. Na wale ambao hata tumekuwa tukihudumu na wao katika kamiti zote, wanajua, wanaweza kushuhudia ya kwamba wanajitoa muda wao, roho zao, mali yao, na wanajitoa kwa kila hali bila mapato yeyote ile ambayo inaweza kuonekana, lakini wanajua siri ya kumtumikia Mungu. Kwa hivyo Christian leadership is not about authority, prestige, honor or personal advantage. Kama vile tunaiona katika nchi hii yetu ya Kenya, katika counties, katika sehemu zingine. Christian leadership ni kujitoa, kujitoa kabisa. Na when you are elected as a Christian leader, you want to serve rather than to dominate. You are called to encourage and inspire, respect and not exploit. This Christian leadership reflects and prays and acts as Jesus said in Matthew 20:27. Na ningetaka tumalizie na hiyo ya maneno yake Yesu Kristo alivyosema juu ya huduma katika Kristo. Ya mhudumu katika kanisa ni kuomba. Yesu Kristo alisema nini? Paul?
Mathayo 20 mstari wa 27. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu.
Basi kama mimi ninapenda kuwa kiongozi wenu, lazima niwe mtumishi wenu. Na ndiposa sisi ambao tunachunga tunaitwa wachungaji, atungatĩri. Na today, godly and quality leadership is the need of the hour. Tuna upungufu mkubwa wa viongozi ambao wamejifunza kutoka kwake Yesu Kristo kwa hali ya kunyenyekea na kutimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na basi ningetaka tumalizie na kusema ya kwamba kwa roho zetu tutania, we will purpose ya kwamba tutatenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Akikuita katika huduma, na ameita kila mmoja wetu katika huduma. Inawezekana ni jambo dogo tu ikionekana kwa macho ya mtu, lakini ametuita kwa huduma. Inawezekana ya kwamba utakuwa mtu pengine anaonekana nyadhifa iliyo na prestige katika kanisa, ingawa hakuna kama hiyo, lakini ni huduma umeitiwa. Kuna uwezekano utaitwa hata kwa huduma ambayo haionekani kwa macho. Pengine umeitwa uliombea kanisa lake Kristo, na wewe kila mara mzigo ule ni mwingi sana na ni mzito sana katika maisha yako ya imani, na basi hiyo ni huduma ambayo umeitiwa. Kwa hivyo wale ambao ni wachache, kwa sababu nimeona ni kama 20 ama 22, ni wachache mno tukilinganisha na watu 600 700, ni wa kusimamia tu ili hali ya management ya kanisa hili liweze kutimilika na kuwa huduma ambayo inapendeza Mungu na kila mmoja wetu. Kwa hivyo Mungu asaidie kila mmoja wetu, na kwa wakati huu ambapo tutafanya hiyo exercise, tuone ya kwamba tunarahisisha kazi yake Mwenyezi Mungu. Ameita kila mmoja wetu ili amhudumie, lakini tumepewa karama baribari na tukubali hivyo. Mungu awabariki. Na tuombe. Mwenyezi Mungu ambaye unawaita watakatifu wako ili wahudumu katika kanisa lako, tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kusaidia kila mmoja wetu kukutumikia kwa uaminifu, ili siku ambayo utarudi wewe utakuwa umependezwa na huduma yetu wakati huu, na tutaishi na wewe milele. Tunaomba uwe pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
Nitafanya fanya kazi,